Nimeomba serikali iingilie kuhusu SHA, ndio watu wakitibiwa hakuna malipo, ndio watu wasaidike zaidi, juu watu wanateseka sana na hawana kazi, wengine ni maskini na wanataka usaidizi kutoka kwa serikali, na hata dawa tunahitaji.
I encourage our leaders, their families and their caregivers to prioritize routine health screening and well checkups as part of our historic approach to health aging. Prevention and timely treatment will significantly improve their quality of life.
Wito wangu kwa Wakenya ni kuwahimiza Wakenya wenzangu tukubali kujiandikisha kwa SHA, sababu huu mpango wa SHA, utakapokuwa mgonjwa ndivyo utakuwa ukijua maana ya kukua na insurance cover, ya health insurance cover. Lakini ningewaambia mjitume, mjiandikishe, sababu hiyo mpango wa SHA wewe ndio utakao kukusaidia na jamii yako, na itaweza hata kusave pesa ambazo unaweza kuwa unagharamika ambapo unaenda hospitalini zetu.
It's very important for us to have dispensaries in each and every village. Some of these elderly people will not even have any money. They will not even have bus fare to go to checkups. And I want to ask you, it's important for us to be checked regularly so that we can be able to know what kind of diseases we are suffering from. I don't want to talk much. I just want to ask all of us to be very vigilant and let's take care of our health. Let's be checked regularly.